Wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Kimanyatu Online TV, leo nawakaribisha tuungane kwa pamoja katika kutafakari masomo ya misa takatifu, ikiwa leo ni tarehe ya 29 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana 2024, siku ya Jumatano. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza aya ya 18 hadi ile aya ya 25, na somo la Injili takatifu linatoka katika Mwinjili Marko ile sura ya 10 aya 32 hadi ile aya 45. Na mada katika masomo yetu ya leo, sisi ni wa thamani, tuishi Injili tuokolewe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika somo letu la kwanza kutoka katika barua ya kwanza ya Mtume Petro kwa watu wote, sura ya kwanza aya 18 hadi ya 25, tumesikia kutoka kwa Mtume Petro akitufunza kuhusu ukombozi wetu na thamani ya damu ya Kristo. Na kutoka kwa Injili yetu ya leo kutoka Mwinjili Marko sura ya 10 ile aya 32 hadi aya 45, tunaona Yesu akiwafundisha wanafunzi wake juu ya huduma ya kweli na dhabihu. Katika maneno haya matakatifu tunapata hekima kubwa ambayo inaweza kutufungua macho yetu ya kiroho na kutupeleka kwenye safari ya kiroho ya kujikomboa na kuhudumia kwa upendo. Katika somo letu la kwanza la barua ya Mtume Petro kwa watu wote, Petro anatukumbusha kwamba tulikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika kama fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, kama mwanakondoo asiye na dosari wala doa. Hii ni kama simba anayeondoa hofu ya wanyama wote msituni. Ndivyo Yesu alivyoondoa dhambi zetu na kutupa uzima mpya. Kama vile upepo mwanana wa asubuhi unavyosafisha anga, ndivyo damu ya Kristo inavyosafisha roho zetu. Katika Injili ya leo kutoka kwa Mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 32 hadi aya ya 45, Yesu anawafunza wanafunzi wake kuhusu maana ya kweli ya uongozi na huduma. Anawaambia, mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza lazima awe mtumishi wa wote. Hii ni hekima ya kale inayotufundisha kwamba nguvu ya kweli inapatikana katika unyenyekevu na huduma. Kama vile mto unavyotiririka chini chini kuelekea baharini, ndivyo tunavyopaswa kushuka kwa unyenyekevu ili kupata ukuu wa kweli. Kwenye kisa kimoja ambapo kulikuwa na bwana mmoja tajiri sana aliyejivunia mali zake zote, lakini alikuwa hana amani siku zote. Alikwenda kwa mtaalamu wa afya ya akili kutafuta amani ya ndani. Mtaalamu alimpatia kikombe cha chai na kuanza kumiminia chai mpaka kilipojaa na kumwagika, na akabaki anaendelea kumimina bila kujali kuwa chai inaendelea kumwagika. Bwana tajiri akasema, kikombe kimejaa, hakiwezi kushika zaidi. Daktari wake huyo akajibu, kama kikombe hiki, wewe pia umejaa maoni yako mwenyewe na fahari. Hakuna chochote kipya kinachoweza kuingia mpaka kwanza upunguze. Yesu anatufundisha somo hili hili. Tunapojaza maisha yetu na tamaa za kidunia na fahari, hatuwezi kushika neema yake na hekima yake. Lazima tupunguze, tuwe na moyo wa mtumishi kama vile mto unavyotafuta njia yake ya chini kabisa. Hapo ndipo tunapopata nafasi ya kuhudumia kwa upendo ambao ni wa kweli na kujitolea kwa ajili ya wengine. Kwa hivyo ndugu zangu, tuyashike masomo haya moyoni. Kama vile mto usiokatishwa unaendelea kutiririka, ndivyo tunavyopaswa kuendelea katika huduma yetu bila kuchoka. Kama vile ndege wanaovuka mabonde na milima kwa pamoja, ndivyo nasi tunapaswa kushikamana na kusaidiana katika safari yetu ya kiroho. Tuwe kama mti wa mwembe ambao unatoa kivuli na matunda kwa wote bila ubaguzi. Kumbukeni, uzima wetu ni kama maua ya shambani yanayochanua kwa muda mfupi, lakini yanayoacha harufu nzuri na kumbukumbu ya uzuri wao. Na damu ya Kristo ni kama mvua ya baraka inayonyeshea ardhi na kuleta uhai na matumaini mapya. Katika huduma yetu na upendo wetu, tuwe mwanga wa dunia kama nyota zinavyong'aa angani, tukiongoza wengine kwa upole na unyenyekevu. Barikiwe nyote na tuendelee kupendana na kuhudumiana kama Kristo alivyotufundisha. Ndugu zangu, nipende kuwatakia tafakari njema ya siku hii ya leo. Ni wenu katika Kristo, Frt Denis Shayo. Tumsifu Yesu Kristo.